Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga limeshirikiana na wadau wa mazingira katika Halmashauri ya Jiji la Tanga kufanya usafi wa mazingira katika eneo la fukwe Deep Sea ambalo asilimia 70 hadi 80 ya samaki mkoani Tanga wanapatikana eneo hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Hendry Mwaibambe amesema wao kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo wameamua kufanya usafi katika eneo hilo kwani ni moja kati ya eneo muhimu linalotakiwa kuwa safi na kuwasisitiza wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa kutunza mazingira, na wao kama jeshi la polisi wameamua kuanzisha shughuli hizo za usafi katika maeneo mbalimbali na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika kutunza mazingira.
Leo tuliamua tushirikiane na jamii halmashauri ya jiji la Tanga katika eneo hili la Deep Sea kufanya usafi wa mazingira. Tunafahamu eneo hili la Deep Sea asilimia 70 mpaka 80 ya samaki wote wa mkoa wa Tanga wanapatikana eneo hili. Sio kama wanafanya usafi, wanafanya usafi, lakini leo tuliamua tushirikiane nao. Jiji walitukubalia, watupa baadhi ya vifaa na tumeshirikiana na wananchi wote. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari tulikuwa wote hapa tumeshirikiana kufanya usafi. Eneo hili la muhimu sana kama nilivyosema. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu wa jeshi la polisi kushirikiana na jamii katika kutatua matatizo mbalimbali. Mmetuona tunapeleka misaada kwenye maeneo mbalimbali, watoto yatima, maeneo mengine, saa nyingine kwenye hospitali, saa nyingine stendi ya mabasi, lakini leo tuliamua eneo hili la Deep Sea tufanye usafi. Na unaona tunafanya usafi. Basi huu ni mwendelezo tu. Ninachoomba tu wahusika wa eneo hili kwamba eneo hili sasa lisiwe eneo la kulala mateja, eneo la vibaka. Nashukuru uongozi wa hii Deep Sea, hakujatokea kitu chochote kile cha uvunjifu wa amani eneo hili, kwamba aidha mtu ameporwa pesa au begi au samaki. Eneo hili ni shwari, kilichobaki ni usafi tu wa mazingira. Tuendeleze hiyo, tumeanzisha sisi polisi na wengine wanaendelea, basi endelee kushirikiana kuhakikisha eneo hili la Deep Sea linakuwa shwari.
Aidha, Kamanda Mwaibambe ameeleza kuwa zoezi hilo litakuwa ni zoezi endelevu na watashirikiana na wananchi wa maeneo mbalimbali kufanya usafi ili kuhakikisha jiji la Tanga linakuwa safi, kwani suala la usafi wa mazingira ni jukumu la kila mwananchi.
Zoezi ni endelevu, lakini tutapanga, sio labda kwamba labda kila Jumatano au Jumatatu, hapana. Tutapanga tu muda ambao tunaona sisi kwa sababu sisi wenyewe polisi tuna ratiba zetu, tuna kazi zetu kufanya, tuna mafunzo ya utayari, tuna ratiba yetu imekuwa tight sana. Tutaangalia muda ambao na sisi tuna nafasi, tutakuja kufanya usafi. Na zoezi hili tumeshirikisha askari wa jiji la Tanga, mkoa na vikosi wilaya za nje na watafanya kwao kule. Lakini kwa sisi Tanga jiji tumeshirikisha askari wa wilaya ya Tanga, Tanga jiji na vikosi tuliza ghasia, traffic na vikosi vingine.
Kwa upande wake, afisa usafi na mazingira wa halmashauri ya jiji la Tanga Bwana Kizito Mkwabi amelipongeza jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwa kufanya usafi katika eneo hilo, ikiwa ni eneo ambalo linatumika kwa uuzaji wa samaki, hivyo kuweka mazingira safi katika eneo hilo kutasaidia kulinda afya za walaji na wakazi wote kwa ujumla.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga, niwapongeze kwa dhati kabisa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwa kuandaa tukio hili, kwa sababu tukio hili limeandaliwa katika jiji la Tanga na sisi tunaona hii ni fahari kwetu, kwa sababu jeshi la polisi mkoa wa Tanga wangeamua kufanya sehemu yoyote, Muheza, wapi, Korogwe, na leo hii sisi ni fahari kwetu kwa kufanya hili tukio katika jiji la Tanga na especially katika hili eneo la Deep Sea. Eneo la Deep Sea kama alivyosema afande RPC ni eneo muhimu sana kwa jiji letu na baadhi ya maeneo, kwa sababu ni eneo ambalo linahusika na chakula. Mfumo mzima wa chakula katika jiji la Tanga unategemea pia samaki, na samaki hapa ni kituo kikuu kinachopokea samaki. Sasa maana yake nini? Hapa ni eneo ambalo linasimamia pia usalama wa afya ya jamii ya Wanatanga. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba jeshi la polisi limeshiriki sio tu katika usafi wa mazingira, lakini pia katika kusafeguard, katika kudhibiti na kuweka kwenye nafasi njema zaidi swala la afya ya jamii kupitia lishe.
Na hili ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa akubaliane nalo na pia aweze kuchukua kama fursa ya kujifunza na kutekeleza hili katika eneo alilopo.
Nora Makaranga ni mwenyekiti wa soko la samaki Deep Sea, amesema wao kama wakazi wa eneo hilo watajitahidi kuendelea kuweka mazingira safi na amewasisitiza wadau wote wa eneo hilo kushiriki katika usafi ili kulinda mazingira ya eneo hilo.
Tumefurahi kwa ujio wa jeshi la polisi katika eneo letu. Hii ni mfano wa kuigwa katika maeneo mengine. Sisi na jeshi la polisi tumeshirikiana katika swala zima la kufanya usafi katika eneo letu. Kwa hiyo tumejivunia na imetupa chachu ya kuiga hichi kitendo. Kama wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili tunajitahidi kusema kweli kuweza kurekebisha mazingira yetu. Kwa hiyo tunaendana na kauli ambazo zinatolewa na afisa afya, na kama leo hivyo ilivyojitokeza kitu kama hichi, kwa hiyo tunaenda nao pamoja, tutajitahidi kuweza kuweka mazingira safi kiujumla.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.